Utekelezaji wa mkakati wa nchi wa WaterAid 2016-2021 uliopita umetumia jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 36 804 milioni 450 elfu pamoja na maeneo mengine. Fedha hizi zilitumika katika masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na masuala jumuishi ya kuboresha huduma ya maji, usafi wa mazingira na usafi binafsi mijini na vijijini. Mafanikio ya utekelezaji wa mpango uliopita ni pamoja na ujenzi wa miradi 73 inayojumlisha miradi 14 ya maji, miradi 57 ya miundombinu ya WASH kwenye shule na vituo vya kutolea huduma za afya, miradi miwili ya miundombinu ya udhibiti maji taka. Utekelezaji wa miradi hiyo umepelekea wananchi kupata maji safi na salama, vituo vya afya 35 kupata huduma ya maji safi na shule 30 zimepata miundombinu ya WASH ikiwemo miundombinu ya uvunaji wa maji ya mvua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, makisio ya chini ya bajeti ya mpango wa nchi wa WaterAid 2023-2028 ni shilingi bilioni 45 875 milioni 238 elfu, ambapo kuna ongezeko la shilingi bilioni 9 milioni 70 laki 7 na elfu 88 ikilinganishwa na mpango wa nchi wa WaterAid uliopita. Nawapongeza WaterAid Tanzania kwa ongezeko hilo la bajeti. Fedha zilizotengwa katika mpango mpya zitatumika kuboresha sekta ya maji katika maeneo ya huduma endelevu, jumuishi na salama katika masuala ya WASH kwa kusudi la kuleta mabadiliko makubwa katika maeneo yote yaliyolengwa kijiografia. Pia mkakati mpya unalenga kuboresha masuala ya WASH katika sekta ya afya ili kuboresha afya ya umma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza tena WaterAid Tanzania kwa kutekeleza mpango wao wa nchi uliopita na kwa kuandaa mpango mpya wa nchi wa WaterAid 2023-2028. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru washirika wa maendeleo wote wanaochangia kwa namna moja ama nyingine katika kufanikisha utekelezaji wa miradi katika sekta ya maji.